Ladies and gentlemen, it's your girl Chanela with trending news from Manara TV. Sasa siku ya leo tunazungumzia sakata la Martha Mwaipaja. Moja kati ya story ambayo sasa hivi inafanya vizuri, yani ina trend sana huko mitandaoni na watu wengi wamekuwa wakiifuatilia kwa ukaribu sana. Na ni situation ya bidada ambaye anaitwa Joan. Joan yeye ni binti ambaye sio mtoto ambaye Martha Mwaipaja amemzaa. Yani ni mtoto wa kufikia. Sasa Martha Mwaipaja ameamua kumchukua na kuishi naye. Na sasa inasemekana kwamba kwa mujibu wa ndugu wa Martha Mwaipaja ambaye ni Beatrice Mwaipaja, alizungumza madhabahuni kwamba huyu mtoto yani Joan ambaye dada yake ameamua kumchukua na kuishi naye amekuwa chanzo cha matatizo katika familia yao. So ni kwamba Martha Mwaipaja amekuwa akifocus sana na huyo mtoto ambaye ni Joan, na amekuwa akimsupport, akimfungulia biashara na kumsahau mama yake mzazi ambaye aliwalea yeye pamoja na familia yake kwa shida sana. Na yani tuseme kwamba Martha Mwaipaja akamtupa mama yake. Yani mama yake Martha Mwaipaja alimlea kwa shida sana mpaka pale alipofikia. So Beatrice Mwaipaja alizungumza hayo madhabahuni akiwa analia sana. Sasa huyu Joan amekuja kujitetea na amekuwa akipost kwenye Insta story yake akiwa anazungumzia hii situation kiundani zaidi. Yani Joan amekuwa akizungumzia maovu mengi kuhusu huyo Beatrice Mwaipaja na kujibu mapigo ambayo Beatrice aliyazungumza na kwenda directly kwake yeye. Na yeye Joan amemjibu Beatrice kuhusu Martha Mwaipaja. Sasa baada ya Beatrice kuongea vile, Joan ameamua azungumze hivi. Naenda kusoma kitu ambacho Joan aliandika. So Joan anajiita Sister Joan Martha Mwaipaja huko Instagram. Kaandika hivi: Beatrice Mwaipaja, bado hujalia, utalia kila madhabahu. Mama yake Martha sio mama yako wewe. Umelala na shemeji yako, ukavunja ndoa yao. Haitoshi, unamchukia mdogo wangu wa kiume eti kisa atarithi mali. My dear, kaa mbali na Martha Mwaipaja. Hii dunia ni ndogo sana. Martha Mwaipaja hakutaki, hakutaki na hawezi kukutaka kwa ulioyafanya kwake. Umetaka mpaka kumwekea sumu, ukafumwa ukakataa. Hakuna hata mia yake unaweza kuipata hapa duniani. So huyo Joan aliendelea kuzungumza mambo mengi sana, na aliendelea kuzungumza kwamba Beatrice Mwaipaja kumbe anategemea cha ndugu, yani kwamba atakufa maskini, ana watoto wawili amewatelekeza kwa mwanaume, yeye anaishi kanisani, hana pa kulala, mwanaume wake wamegombana. So amezungumza ni vitu vingi sana, na hakuishia hapo. Naenda kusoma pia baadhi ya vitu vingine ambavyo aliandika. Kaandika hivi Joan: Beatrice Mwaipaja, mama yangu alikulia kama ndugu yako japo sio wa damu. Haitoshi ukalala na shemeji yake, haitoshi ukataka kumwekea sumu mama yangu, haitoshi unasema mimi sio mtoto wake. My dear, dunia itakufunza. Kaa mbali na familia yangu, yani ukituona kimbilia, hatukutaki. Unafusu ndugu, mama yangu hakutaki. So hii issue ni kwamba jana mume wa zamani wa Martha Mwaipaja naye pia alijitokeza kuongelea hili swala, akaeleza vitu ambavyo vinamhusu Martha Mwaipaja na hiyo familia. Sasa huyu Joan pia amekuja kuigusia hiyo topic akidai kwamba huyo mume wa zamani wa Martha Mwaipaja, ambapo yeye alidai kuwa ashawahi kuwa kwenye mahusiano na huyo Beatrice Mwaipaja. Yaani kwamba Beatrice Mwaipaja alitembea na shemeji yake, yani alitembea na mume wa Martha Mwaipaja. Na hayo ni kutokana na maneno ambayo Joan alizungumza. So Joan anadai kuwa alichokuwa amekuja kukizungumzia mme wa zamani wa Martha Mwaipaja mtandaoni kuhusiana na hii issue ni kama vile alikuja tu kumtetea mpenzi wake ambaye ndio huyo Beatrice Mwaipaja. So yani mambo yamekuwa mazito. So naenda kusoma vitu ambavyo Joan aliendelea kuandika kuhusu hii situation. Yani huoni aibu kutaka maliza dada yako? Naona ex wako amekutetea huko ambaye ni shemeji yako. Naona mnapendana kweli kweli, ingekuwa vizuri mkashirikiane maana vita ni nzito sana hii. Ex wako ambaye ni shemeji yako naona kajibu mashambulizi kwangu kukutetea, hamuoni hata aibu eti anasema bado mnapendana. Joan aliendelea kusema kwamba umevunja ndoa ya mama yangu kwa kulala na shemeji yako, umetaka kumwekea sumu, unamchukia mdogo wangu wa kiume kuanza mali za mama yetu, na kuambia hivi umelikanyaga kama unatafuta kiki ufahamike. I swear huwezi, hii dunia ndogo sana, utalia kila madhabahu. Mama yako wewe sio mama yake Martha Mwaipaja. Kila mtu ana mama yake, why utake mama yako alelewe naye na yeye?
Kwa hiyo ndo Joan kazungumza hayo tena. So kwa kiufupi ni kwamba huyo Joan ameamua ya kwamba na yeye kumjibu au kujibu mashambulizi. Na kwa kiufupi inaonyesha kwamba Joan amekerwa sana na yale yaliyozungumzwa na huyo Beatrice Mwaipaja madhabahuni, na kumtaja kwamba yeye, yani Joan, amekuja kama laana, ameingia katika ukoo wao, yani katika hiyo familia, na ni kitu ambacho kimemuuma sana Joan, na ndio maana ameamua azungumzie hilo swala. Mambo mengi ni kiasi hiki. So kwa kiufupi ni kwamba huyu Joan ameamua kwamba na yeye kumjibu, yani au kujibu mashambulizi. Na kwa kiufupi inaonyesha kwamba Joan amekerwa sana na yale yaliyozungumzwa na huyo Beatrice Mwaipaja madhabahuni, na kumtaja yeye, yani Joan, kama laana ambaye ameingia katika huo ukoo au katika hiyo familia, na ni kitu ambacho kimemuuma sana Joan, na ndio maana ameamua kuzungumza mambo mengi kiasi hichi kumuhusu Beatrice Mwaipaja, yani kwamba alitembea na mume wa dada yake ambaye anaitwa Martha Mwaipaja, lakini pia alizungumza alishawahi wekewa sumu na mambo mengine mengi sana, na anadai kwamba ushahidi anao, na kama huyo Beatrice Mwaipaja ataendelea kuzungumzia basi yeye ata expose ama atapost ushahidi wote mtandaoni. So hili sakata linazidi kuwa la moto kadri ya muda unavyozidi kwenda. Huyo Joan anaonekana kwamba ni mtu ambaye alikuwa anasubiri hili swala litokee kweli kweli ili auwashe huo moto. So mambo ndo kama yako hivyo, lakini pia sasa Joan aliendelea kusema hivi: umehifadhiwa, unataka urithi my dear. Yani hapa anamwambia Beatrice Mwaipaja, kaa mbali na mama yangu kama vile ardhi na mbingu, tafuta hela mlee mama yako, ila mama yake yeye ana mume na anamtunza. Kwa hiyo mambo ndo yako hivyo, maneno ni mengi. Joan amekuwa akirudia rudia maneno, yani inaonekana amekasirika sana kutokana na hii situation ya huyo Beatrice Mwaipaja kuongea vile madhabahuni. Anyways, ndo mambo yako hivyo. So for more trending news na ukitaka kujua zaidi, stream on Manara TV, all digital platforms, all time, every day.